Bwana asifiwe. Amen. Thank you so much. Ninaomba usikue muasi, kama kuna kiti kwa mbele yako tunasema usonge, alafu tuweze kubarikiwa. Amen. Basi karibuni sana katika nyumba ya Mungu. Thank you Pastor Macharia. Na nyote mliye hapa, Mungu awabariki sana. Evangelist Naftali, please, God bless you. Na Bwana awatende mema. Praise the Lord. Nataka tusherekee Evangelist Naftali kwa makofi mazuri. Thank you so much. And our brother John ndiye anakuwa Deputy General Secretary wetu. Please, kwa heshima simama tu. Let us celebrate this great man of God. Ninaomba tuhamishe Brother John as our General Secretary, Deputy General Secretary, waje wakae na Pastor Macharia, please. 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 Yeah. Thank you. Hiyo ndio position yake, and then tunahamisha Brother Ndegwa aende mahali mwenzake ametoka, and then Evangelist Naftali tunamhamisha aje hapa. Biblia inasema anayestahili heshima na apewe nini? Unajua, acha niwaambie, dunia inajua protocol. Dunia inajua nini? Sivyo Naftali, nani Ndegwa? There's yesterday in our village kuna kijana mdogo saizi ya huyu kijana Elias alipata kiti ya assistant chief, na alipoingia kwa mkutano, kile niliona jana nikajua kanisa inataka tu Mungu awasaidie. The community wali celebrate. Walifanya nini? Na nikale tu kwa kijana kadogo. Wow. Wakasema leteni ile kimana, alikuja akaenda kukaa kwa nyasi mahali wasee wanaketi. Akasema hapana hapana, leteni kiti. Mzee mmoja akaamka kwa kiti sasa kupea ule kijana mdogo kwa sababu tayari ni kiongozi. Praise the Lord. Na baada ya kuketi, maana alikuja akiwa amechelewa, yeye hata ni kama haelewi protocol. Senior chief akasema lazima tupeane nafasi ya salamia watu. Unajua hiyo inaitwa nini? Motivation. Wana motivate kwa position. Praise the Lord. Kwa hivyo please, wacha tujifunze kushika wale ambao Mungu anatuinulia. Angalia mtu mwambia ni wewe utainuliwa kesho. Na wewe pia Naftali ni vizuri kukubali. Okay? Na nakushukuru leo umekuja na kola. Faa kwanza. Kafaa miezi 3 mpaka usikie umekinai. Au namna gani? And then Macharia na Kariuki wajiandae hiyo siku nyingine. Sio ni sawa? Bwana nyinyi hamsemi ni sawa, unafikiri watasema sawa? Si mnaona vile mnaua watu morale? Amen. Sema sio hawa wajiamini, ni nyinyi ndio mnawamotivate, sivyo? Praise the Lord. Basi naomba tuende kwa neno la Mungu. Samani Sunday mbili sikuwepo, and last week nashukuru sana Pastor Marsani aliweza kujua kidogo I was not feeling good and lakini but now niko sawa. Praise the Lord. Ni vita tu na tulikuwa kwa maombi, ili happen kwamba nilikuwa kwa maombi ya siku 3 dry na nikawa pia nilikuwa natumia madawa kidogo na nikajipata nikiwa attacked kidogo, but I'm okay. Praise the Lord. Naomba tuende kwa neno la Bwana. Nitakufundisha kuhusu maandalizi kwa sababu ya bado tuko katika mwanzo wa mwaka. Gusa mtu mwambie mwanzo wa mwaka. Kitabu cha Wafilipi, Philippians chapter number 4 and verses number 6. Philippians chapter number 4 and verses number 6. Nataka niongee neno hili kuhusu maandalizi kwa sababu niliona andiko kwa Biblia nitawasomea, inasema maandalizi ya moyo ni wa mwanadamu, lakini Mungu ako na jawabu. Ako na nini? Again, ako na nini? Jawabu. Naomba nisomee please. Wafilipi 4 na mstari wake wa 6. Please, Pastor Macharia.
Msijisumbue kwa neno lolote,
Msijisumbue kwa neno lolote,
bali katika kila neno
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru,
kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenyu na zijulikane na Mungu.
haja zenu na zijulikane na nani? Na Mungu. Praise the Lord. I'm very sorry kama baada ya matangazo ya maombi ya siku ngapi? Pastor Kariuki, ilikuwa siku ngapi?
14. Mara ilikuwa ni 21 days wanamalizia leo. Na hapa ni 14 kwa tunamalizia leo. Kati ya prayer request ambaye tulikuwa tunaziombea kwa siku 14, siku 21, ilikuwa moja wepo ni personal prayer request. Ombi lako mwenyewe, na unapaswa kuwa umejua, na hiyo sio lazima uambiwe, ni vizuri kuelewa mahitaji yako ni yapi. Unaelewa hiyo? Ndio Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, mbali katika kusali na kuomba. Sema kusali na kuomba, pamoja na kushukuru, na haja zenu na zijulikane na Mungu. Amen. Watu wengi wanakuwa disappointed by the end of the year because wao wenyewe hawakuwa na objective, hawakuwa na malengo. Walianza mwaka wakaimba wimbo, ni mwaka wangu wa baraka, ni mwaka wangu ambaye nitainuliwa. Wanaachwa wakiimba hivyo, lakini pale nyuma hawakuwa na mpango proper au mahususi juu ya maisha yao concerning the 12 month of the year. Praise the Lord. Na hebu niwaambieni wapendwa, wakati wowote hauna objective. Objective nini, Pastor John? Malengo. Haujui ni nini unataka kufanya hasa. Let me tell you, hiyo siku au hiyo mwaka au hiyo mwezi ni rahisi ingie kwa what we call waste, kwa sababu wewe uko unajua ni nini ambayo ulikuwa unapaswa kufanya at that moment. Yesterday ilikuwa ni makusudio yangu na mama leo tuwe hapa. Kwa hivyo hata kama ingetugharimu nini, lazima tungekuwa hapa leo hii tarehe 18, maana ndivyo mpango wetu ya wiki hii inasema lazima tuwe Nyeri. Kwa hivyo hata kama jana ningekuwa na shughuli kiasi gani, ingefika tu masaa ambaye ningemalizia hiyo, nimalizie kuwa hapa kwa sababu nilipanga kuwa hapa. Niko hapa kwa sababu nilipanga kuwa nini? Hapa. Angalia mtu mwambie uko hapa maana ulipanga kuwa hapa. Ewe ongeza mtu mwambie uko hapa maana ulipanga kuwa hapa na ulikusudia kuwa hapa. So system yako ya mwili, mawazo, hisia, uwezo, misuli, miguu ikakuelekeza hapa because ulipanga nitakuwa pale kanisani Jesus Healing Sanctuary kwa wakati huu. Hata kuna mtu mwingine ambaye bado atakuja baadaye, maana mawazo yake yanamwambia wewe unaenda kwa second service. Kwa hivyo hii shughuli nyingine yote intercessory ya maombi moto yote haiko kwake sasa, haimsumbui, maana amepanga na program kwa mawazo yake, mimi nitaenda kanisani saa 5:30 na mtawaona. Jina la Yesu libarikiwe. Angalia mtu mwambie uko hapa maana mawazo yako na mpango yako likwambia utakuwa hapa. So Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kusali na kuomba pamoja na shukurani, haja zenu na zijulikane na Mungu. Wakati uliposikia matangazo ya maombi, hiyo ni kusema ya kwamba kuna maandalizi ambayo yanapaswa kuwa katika moyo wako, ungepeleka mbele za Bwana. Mbele za nani? At all time unaombea, unaambia Bwana, intervene in this proposal of mine. Ingilia katika mipangilio hii, ninataka kuoa, nataka kuolewa, na tuache kujidanganya wapendwa. Ikifika miaka 22, kila mmoja kama utaoa kama Brother Elias, mawazo inastahili kujiprogram kwamba sasa unaelekea kuwa na jamii. Am I right? Na hiyo ni one of the prayer requests. Jina la Yesu libarikiwe. Angalia mtu mwambie maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, lakini Mungu akona wajawabu. Biblia inasema kwa kitabu cha Mhubiri 3 na mstari wa kwanza na kuteremka, kuna kusudi kwa kila jambo chini ya jua. Kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa. Kuna wakati wa kukusanya, kuna wakati wa kutawanya. Amen. Nilikuwa nasikiliza mtu mmoja wa Mungu aliyenichallenge sana, Brother Ndego, akasema job au kazi ni tofauti na kila mahali alikuwa anaweka job and work. Anasema work Ni kile ambayo hata baada ya kwenda retire itakuwa inaendelesha, maana iko ndani yako. Lakini job ni mahali ambayo unakuwa inafika unakuwa retired. Uwe na una uwezo au hauna uwezo, tayari inapofika retirement season wanakuambia sasa hatuhitaji skills zako sasa, weenda, maana tayari tunatafuta mwingine. Praise the Lord. Angalia mtu mwambie maandalizi yako ni yapi? Nikaona andiko lingine linasema kwa mtu mwingine siku zote ni sawa, na kwa mwingine siku ni tofauti. Lazima uone mambo kwa jicho tofauti. You must have a plan kila wakati kwa maisha yako mpendwa. Leo wewe ni kijana, kesho utaitwa mama au mzee. Leo una uwezo, na niliwahi wasomea andiko inasema ulipokuwa kijana uliweza kujivika nguo na unajipeleka mahali unataka. Ulipokuwa mzee ulihitaji mtu mwingine aje akuinue na kuvalisha mavazi na kupeleke atakako mwenyewe, sio mahali unataka. Praise the name of the Lord. Many of our African people ambao wanaenda nchi za ng'ambo, wengine wanaenda tu kufanya kazi ya kuchunga wazee wa mama, wazee na wazee wa mama, kwa sababu hiyo ndio pia in that. Kwa hiyo dunia ni kazi. Watu wazee wanawekwa mahali, watu ambao hawana uwezo wa kujifanyia, so watu wanakuwa employed wa take care those elderly people. Jina la Yesu libarikiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Si hata inafanyika sasa Afrika. Kuna vijana wa familia nyingi ambayo vijana wao wako Nairobi, ni mzee ameachwa nyumbani, anaajiriwa mtu wa kumchunga.
Kumchunga.
Neema. Jina la Yesu libarikiwe. Na hata kama na isiwahi kuwa hivyo kwa washirika wa hii kanisa, ifika mahali hata una mtu wa kukusaidia kufanya, si utaishia patupu. Sema maandalizi.
Maandalizi.
Sema miaka 5 kuanzia saa hii.
Miaka 5 kwanza.
Wewe sema miaka 5 kuanzia saa hii, ninaona mahali ninaenda.
Miaka 5. Ninaona.
Oh, tatu nimwambia neighbor, unaona mahali unaenda?
Unaona mahali unaenda.
You must see clearly where you are going. Na ndio uweze kupangia. Hauwezi kupangia kitu ambaye hauoni. Na ndio unaona kwamba, let me tell you my brothers and sisters, hakuna pesa nyingi na ndogo. Pesa inategemea na vile unapangia. Zile ambayo inakuja kwa mikono yako, lazima uwe na vitu ambayo umeweka kipaumbele. Nitakapopata hizi pesa 15,000 nitafanya 1 2 3 and then haya niweke akiba, tunaita saving. Unajua kitambo nielewe daktari, kitu inaitwa saving ilikuwa imenisumbua sana. Hii saving ni nini? Hii pesa yangu napeleka iende kwa bank. Hii kaenda ikakua ikafanya ikakua. Ilinisumbua sana. Baadaye nikaamua kwenda kuuliza fulani manager fulani, na hii kitu hii pesa inakuwa ya nini? Akaniambia pesa hizi bado ni zako na inakusaidia kujenga jina, na by the end of the year unapata kitu tunaita nini?
Interest.
Interest. Kuna bonus fulani ambayo inakuja by the end of the year. Nikaweka, nikaanza kuweka. Kila mwisho wa mwaka ninaona kitu naona kama ni 5,000 au 10 inaingia kwa simu yangu, si ni pesa? Kwa sababu nilijiwekea akiba mahali. Kuna watu ambao maandalizi kwao ni ngoro. Ni ngumu sana, nimeongea shida kidogo ngoro. Ni ngumu sana. They don't know how to plan. Even they don't think about their tomorrow. Jina la Yesu libarikiwe. Nilikutana na mhubiri mmoja kutoka nchi za Ghana wakati fulani pale Embu, akasema, wapendwa, mniombee kwa sababu niko kwa shida. Nikauliza shida gani mhubiri? Akaniambia, sasa hivi tunapokuwa na wewe hapa, baba yangu alikufa, na kulingana na culture yetu lazima watoto ndio wanalipa gharama kuzika mzazi wao bila kusaidiwa na neighbors, kwa sababu lazima wa demonstrate heshima kwa mzazi wao. Na hata kama atalala kwa mochari 2 months or to 3 months mpaka watoto wajipange, lazima akae hivyo, maana watoto wake lazima wampe heshima. Pale tena ndio nikagundua maana ya saving, ya kuwa na kitu ambacho umejiwekea mahali.
Sema Baba kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu.
Wewe sema Baba kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, mwaka hii nitajipatia nitajipatia
Mwaka hii nitajipatia hekima. Sema nitajipatia hekima kwa jina la Yesu. Hebu tusome andiko hii, imekuja kwa mawazo yangu. Kitabu cha Proverbs, Methali 6 kuanzia mstari wa 2. Basi soma kwa haraka please. Inasema, ewe mvivu mwenye chungu. Inasema nini Masharia?
Methali 6 mstari wa 2. Basi umetengwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Angalia basi namba 7.
Namba 6.
Namba 6, sorry. Yes.
Ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake,
Ewe mvivu mwenye chungu, zitafakari njia zake,
ukapate hekima.
upate hekima. Angalia mtu mwambie roho mwaka hii. Nimwambie kwa sababu mwambie nakemea roho ya ujinga ndani yako. Nisaidie kukomboa huyo mtu. Mashauri ya gusa Pastor Kario kugusa mwambie roho ya ujinga natoa ndani yako. Sema kwa jina la Yesu, roho yote ya ujinga ninakataa. So kataa. Unajua kile unakataa itakukataa. Inasema ewe mvivu, enea chungu, ujipatie hekima kwayo. Jipatie nini? Ewe mvivu. Kuna watu ambaye wana practice laziness. Na laziness sio kushindwa kufanya kitu. Laziness mimi naamini inaanza na mawazo. Inaanza na nini? Wakati unapokosa proper plans ya kile ambacho unapaswa kutekeleza maishani. The year 2005 sikuwa na chochote na huyu mama. Nikasimama kwa kanisa letu nikamwambia, wapendwa, mniombee maana nataka niwe sauti ya district hii. By then hakukuwa na kitu kinaitwa counties. Ninaishi ndani yangu kuna kitu, niko na neno ninaweza kuzungumza, ninaweza kuongea kwa niaba ya taifa, lakini nikagundua kwa andiko niliona maskini saa zote ana sauti. Na ndio ninaamini na moyo wangu wote, washirika wa Jesus Healing Sanctuary Nyeri na Kenya watakuwa millionaires kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu, roho ya umasikini ya kurithi ya ukoo, kila mmoja sema fire in Jesus name. We must destroy this. Amen. Sema kwa jina la Yesu, Mungu ukiniinua nitakuwa baraka. I thank God. Maana vile Mungu alitusaidia, ninaona at least sasa jamii yetu imepata sauti. Hata wewe Mungu akuinue.
Amen.
Nasema hata wewe Mungu akuinue.
Amen.
Sema kila aina yote ya laziness ninakataa.
Kila aina yote ya laziness ninakataa.
Siseme vizuri, sema ninakataa katika jina la Yesu.
Ninakataa.
Usikae chini ya mafuta kiasi na maarifa ya Mungu kiasi hii na ukose hekima. Maandiko yanasema ewe mvivu, uenee chungu. Chungu ni ile siafu ambayo huwa zinafuatana. Jipatie hekima kutoka kwayo. Endelea dadi. Nasema nini?
Kwa maana yeye hana akida
Kwa maana yeye hana akida, hana kiongozi wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno.
wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno.
Kwa sababu sio kila wakati, Brother Ndegwa, unapata vitu vya kukutosheleza kwa wakati fulani. And let me tell you my brothers and sisters, hakuna mtu ambaye akutanani na opportunity kwa wakati fulani. But inategemea ile opportunity umepata umeihandle namna gani. Imagine that opportunity ambayo umepata in life, umeweza kuutilize aje zile opportunity umepata, zile resources umepata. Kuna watu saa hii akipata shilingi tu 100,000 ataingiwa na wazimu. Tutamuona kule Mombasa akienda kuogelea, ati wakati wa kushukuru ni kushukuru mwili.
Wakati wa kupea mwili asante. Angalia mtu mwambie sio wakati huo. Kuna wakati wa kukusanya, because that day, those days will come. Hizo mili, hiyo siku itakuja ambaye mwili yenyewe haitaamuka. Utahitaji mtu wa kukumasaji. Unahitaji mtu wa kufanya nini? Sasa hivi tunaweza kujifanyia mwenyewe. Mnaita nini? Tunaweza kumasaji. Naomba wanafanya hivi. Mimi nakumbuka siku zile wa mzee anaomba leo kuja hapa. Mzee analala chini ananiambia unikanyaga mgongo. Ninakanyaga mpaka kule juu, ninakuja hivi. Mimi sikujua hiyo siku itakuja kwa mimi ndio nitalala chini nipigwe mgongo. Huyu nikiamka tunafanya wrestling na kijana anaitwa Mandela. Na Mandela kuja hapa. Ana amejua. Mimi nikaanza kuja mimi nalala flat kwa tumbo. Afanye massage, afanye nini? Nasikia nyama. Unajua siku na mtu nikisema hivyo ni kama hiyo kitu ni ndoto. Wewe tena mwambie itakuja wewe. Sijasema hivyo, lakini tayari si mwili na. Praise the Lord. Maandiko yanasema nini? Maandiko yanasema lakini ujiwekee akiba wakati wa jua na wakati wa mavuno hujikusanyia chakula. Endelea dadi.
Ewe mvivu, utalala hata lini?
Ewe mvivu. Angalia mtu mwambie na hii tabia kung'orota mpaka saa 3 utaacha wewe. Hata kwa kazi unalala. Una practice kitu ambacho Mimi nashukuru sana kwa sababu ya mzee Kibaki. Watu walijaribu kujitokeza hapo kusalimia Mwadhamaki. Mwadhamaki. Alisimama akawaambia mnafanya nini hapa? Ati tunakutoka kwa hivi, akasema mimi niko kwa kazi. Kila mtu aenda kazi. Na alituweka adabu, kila mtu akaenda nini? Maana watu walikuwa wamezoea ile wakati ambao mkubwa akisemekana anapita hapa, watu anatoka, mzee anatoka juu ya gari, alafu anawaachia ka kitu 50-50. Angalia mtu mwambie hata hizi pesa ya mtu ni wachawi hao ni nani? Wanasiasa. Angalia mtu mwambie utaacha. Hata hiyo kitu kingine utaacha. Mtu ako na 5,000 kwa mfuko na unakaa the whole day unangojea 100. All day hawatoki kwa uwanja. Inua mikono sema kwa jina la Yesu, ninapokea uwezo wa kuendelea katika maisha yangu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninapokea mamlaka ya uwezo wa uchumi. Jiunganishe, lakini ujiunganishe ukiwa mwenyewe na uwezo wako wa kiuchumi. Endelea mtu wa Mungu. Bado tuko pamoja au mmechoka?
Tuko sawa.
Okay, sema maandalizi.
Maandalizi.
Again sema maandalizi. Sema tena maandalizi. Endelea mtu wa Mungu.
Utaondoka lini katika usingizi wako?
Utaondoka lini katika usingizi wako?
Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi.
Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja kidogo mikono kupata usingizi.
Hivyo umasikini wako
Hivyo umasikini wako huja kama nini?
huja kama mnyang'anyi,
Mnyang'anyi.
na uhitaji wako
Nani anakuja kama mnyang'anyi, my brother?
Umaskini.
Umaskini huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako, endelea,
kama mtu mwenye silaha.
kama mtu mwenye silaha. Praise the name of the Lord. Let me tell you, my brothers and sisters, wakati huu sasa watoto wanarudi shule. Kuna watoto hawajarudi shule mpaka saa hii, na wanakuja publicly, openly kwa runinga kusema tunaomba ni wasanii au ni wahisani? Wahisani. Tunaomba wahisani wajitokeze watusaidie. Nimefaulu, nimepata B+, nilipata A, nimepata kutoka nia, lakini sina uwezo. Unaona yule mtoto na ile familia wanatoka wakijionyesha wakiwa desperate. Leo hii ndio una uwezo wa kusolve shida za miaka zijazo. Sema katika jina la Yesu, sitapoteza wakati. Wewe sema sitapoteza wakati. Lazima ujifunze kujipatia hekima. Kujipatia nini?
Hekima.
Now. Sema now.
Naam.
Ujifunze kujipatia hekima. Friday nilikimbia Laikipia, tulikuwa na Mkutano fulani mahali. Nikitoka nikakutana na mtoto mmoja ya mzee na mjona, namwambia mama, haka katoto unabeba ni ya nani? Kaniambia ni yangu. Yaani katoto anabeba katoto. Katoto anabeba nini? Katoto. Kamuuliza ni why? Kwenda huko shule akaniambia nilishindwa kuendelea na shule. Sasa matokeo ya kushindwa kuendelea na shule kwa sababu ya kukosa pesa ni nini? Si ni mimba. Hiyo ni utajiri naongezeka au ni umaskini?
Maskini.
Ni utajiri naongezeka au ni umaskini?
Maskini.
Maskini. Maandalizi lazima uwe na proper plan. Sasa tuko mwaka Januari tarehe 28. Miezi 11 imebaki. Na unajua maisha tutafika mwisho wa mwaka hii ikiwa tuko na mtu ambaye kabisa vile tumeanza tu sasa hivi atakavyokuwa the end of this year. Kwa sababu hakujipatia hekima, hakujipatia ufahamu. Kuna umaskini itaingia. Angalia mtu mwambie umaskini itaingia. Bado tuko pamoja au tumechukiana? Sema mwaka hii nitabadilika. Wewe sema mwaka hii nitabadilika. Sema mwaka hii nitaongezeka. Kila mmoja tamani kwenda to the next level. The year 2024, don't remain the same place in the name of Jesus. Raise your voice up, hallelujah. Jamaa amekwama. Proud of my leaders here. Kwamba at least hata nikikwama mahali napiga tu simu, wapendwa, gari yangu imekwama haina mafuta. Siwezi kosa kama 500. Siwezi kosa kama ngiri moja. Wamaasai wanasema masoja asaya, umaskini hawafuatani, wao watapigana barabarani. Sema mwaka hii nitabadilika. Wewe sema kwa fujo, sema mwaka hii nitabadilika. Na this year, by the end of this year, kila mmoja utakuja, nitawaita one by one kwa ofisi yangu, mniambie kile mnafanya.
Amen.
Sifikiri hapa na shida tu nikiwahubiria hapa. Lazima nione mazao. Hata kama itabidi niweke gari mafuta niende ile mpaka kule Busia, nitaenda. As a good steward, I must manage and I must supervise. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Ni value ninakuongezea au ninakudecrease value?
Una increase.
Oh, sema kwa jina la Yesu. Sema mwaka hii maandalizi yale nitapanga yatatokezea. Enda panga kile unakusudia. Ile mafuta na neema Mungu amenipea na ile kibali itakuinua kwa jina la Yesu. Nasema itakuinua kwa jina la Bwana. Inua mikono, sema haleluya. Sasa nisipambane na madhabahu, nisipambane na mapepo inayokuzuia usiendelee, nisipambane na wachawi, alafu nipambane na ujinga yako. Hautokezei, hauna objective, hauna malengo. Na huwa ninawapeanga tu my personal testimony. Nikiona huyu mama hata kuku sina huyu. Na huyu mama amebarikiwa, I'm telling you. Mimi ninawaambia kama mtu wa Mungu na mnajua mama amebarikiwa. Tukasomesha watoto wetu, watoto ya ndugu yangu, my late brother. Saa hii Lawi ni mwalimu wa high school na amenunua plot pale Kisima na amejenga nyumba ya mawe. Niko juu bwana. Ninatembea pale kifua mbele, naambia watu mnajua ile mwalimu ni kijana yangu. Hii mwalimu ni kijana yangu. Unaenda kwa kijana yangu. Yaani ninasikia ni kama natembea kwa hewa. My sister ako US, Teresia. Na mnamjua tu alikuwa hapa. Sio ni vitu ambavyo hata mimi hata wasiponipea chochote. Si ninasikia moyo uko na nguvu. Si ninasikia moyo uko na nguvu. Kwa hivyo unaona kama hiyo initii moyo, hata wasiponipea chochote maana sio lazima.
Inakutia.
But wananitia moyo. Wako na bright future. Praise the Lord. Angalia mtu mwambie, wewe wacha hii maneno yako bwana. Ingia kwa maandiko.
Ya kwa maandiko.
Ongezeka. Sema nitaongezeka.
Hebu niwaambieni wapendwa, Biblia inasema watu wote walioendea mtu wa Mungu kwa Biblia, Mungu anauliza uko na nini mikononi? Moses aliambiwa uko na nini? Fimbo. Yule mwanamke aliambiwa uko na nini? Niko na mafuta kidogo. Mungu wa saa zote anaanza na kile uko naye na mahali uko. Na kile uko naye na mahali uko. Yule ndugu yangu ambaye anashuhudia habari yake, hana motorbike, hana plot, hana chochote. 700,000 iliisha. Yule kwanza alimuuzia shamba liruka 300,000. Kisha akaniambia, Bishop Siamka ingia. Wewe ni mtu unasikizwa. Niingie kwa vita ya wajinga mimi. Azungumzia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu mwambie opportunity huwa inakuja. Wewe unaangalia mtu mwambie opportunity huwa inakuja. Huwa inafanya nini? Mungu anapeana nafasi. Tuendelee. Baba, soma hiyo andiko.
Hivyo umaskini wako huja kama
Hivyo umaskini wako huja kama nyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha.
mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha.
Endelea.
Mtu asiyefaa kitu, mtu wa uovu, huenda njiani, mwenye kinywa cha upotofu.
Mtu asiyevaa kitu, mtu wa uovu, huenda njiani, mwenye kinywa cha upotofu wa chapa. Angalia mtu mwambie jipatie ufahamu. Sema 2024 nitajipatia ufahamu. Gusa mtu mwambie jipatie ufahamu. Wewe tachone mwambie jipatie ufahamu. Si hata mtu ajipatie ufahamu na huyu mzee Mwaniki. Saa 12 hapo pale. Na ile kazi anafanya hapa. Great example. Hii town ya Mwaniki, sijui tutaita King whatever. Tatafutia jina yake au Mwaniki Center. Hii. Ingekuwa washirika wangu wote ndio mnunuo kipa kutoka mpaka duka ya mwisho. Unaweka saluni hapa. Unaweka sijui nini. Unaweka nini kutoka hapa. Na mnaniambia hakuna kazi. Hadi serikali ni mbaya. Acha nikwambie serikali itawafinya mpaka mtajua Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaniki King Center kutoka hapo mpaka kule. Nenda kaka kitu. Mbona vile watu wanakaa pale ni wana wazimu. Ulizeni kwani huyu mtu, hebu simama my brother. Sorry tu nikitumia hiyo mfano. Huyu ni mtu anakaa hana kitu. Unajua ile support ya church tulisimamishanga kitambo na hajawahi kusumbua. Ako na amani na anasimamanga every Sunday ku pay tithe. Huyu. Angalia mtu mwambie mwaka hii nitachimba kisima. Hao watacho ni mwambie nitachimba kisima. Kitabu cha Methali, turudi kwa Methali. Proverbs 16 verse 1 through verse 4. Soma na kwa haraka, ninataka kukimbia sasa. Jana yangu habari. Umerudi? Ulikuwa umepotea wapi? Tuendelee.
Unasema maandalio ya moyo
Maandalio ya moyo, maandalio ya nini? Ya moyo.
ni ya mwanadamu,
Maandalio ya moyo ni wa mwanadamu.
bali jawabu
Bali jawabu la ulimi
la ulimi kutoka kwa Bwana.
latoka kwa Bwana. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Bwana unahitaji wewe uandae na Bwana aseme nimekubariki. Nimefanya nini? Bwana achilie tu neno la baraka kupitia mtumishi wake. Aseme hii kazi imebarikiwa. Aseme jamii hii imebarikiwa. Lakini mwenye kuanzilisha foundation ni wewe through the knowledge and the idea ambaye Mungu amekupea. Endelea baba.
Njia za mtu ni safi machoni pake,
Njia za mtu ni safi machoni pake,
bali Bwana huzipima roho za watu.
bali Bwana huzipima roho za watu.
Mkabidhi Bwana kazi zako,
Kabidhi Bwana kazi zako. Gusa mtu mwambie kabidhi Bwana kazi zako. Kabidhi nani? Bwana
Mawazo yako
Na mawazo yako Yatathibitika.
yatathibitika.
Kabidhi Bwana. Inaanza na maandalizi ya mwanadamu. Bwana anaingilia kati na jawabu la kubariki. And then unakuja level 2, unakabidhi Bwana kazi yako. Inasema kabla hujafika kukabidhi Bwana kazi zako, anasema na mawazo yako. Oh sorry, tuko tu hapo. Hapo tumashi. Kabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Unaona Bwana ukikabidhi kazi yako, bado mawazo yako ndani ya hiyo kazi yako Jehova atathibitisha.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe. Juzi mama tulienda kwa nini Friday au Wednesday? Oh, Tuesday, sorry. Hebu niwaambie wapendwa, demons are real. Demons are real. Tulikuwa na Jacob. Hiyo boma last year September nilienda kuiombea boma ambaye mtu wa Mungu amefanya kazi ya jeshi mpaka akaenda retire. Haijapita kondoo 7. Na walikuwa na ugonjwa, ndugu zake wawili walikuwa tuna ugonjwa inatokezea, hata ilikuwa imemshika. Kaulizana ni mhubiri gani anaweza niombea? Kaambiwa na ndugu yake ita mtu anaitwa Marimbe. Nikamwombea akapona. Nikaombea, nikamwambia hii boma lazima ibadilike. Juzi tulienda boma kufungua hiyo nyumba. Inakaa paradise. But now the issue is here. Tulipoingia kwa boma hivi, mahali amejenga store ambaye amehifadhi vitu tangu siku zake zote. Nikiingia kwa boma hivi, upepo iliondoka kwa store hapo chini, iligonga hiyo store. Mama alikuwa anaona, ile kijana alikuwa anaona, mpaka bibi yake alikimbia mpaka akajifungia kwa nyumba. Nikasimama nikamwambia, wewe shetani, nimekukemea. Ile upepo ukazunguka, ikaenda kutaka kuingia kwa nyumba, kwa mlango upande ile. Kijana ule ya huyo mzee alikuwa kwa kitchen, kwa mlango pale, kijana ndiye anang'ang'ana kushikilia mlango, upepo ukitaka kuingia na upande hiyo nyingine. Nilisimama hapa nikamwambia, ni wewe nimekuhamisha kwa hii boma. Kila mtu roho inadunda dunda. Walikuwa hapa Tuesday hii. Nikamwambia sasa hiyo pepo haitawairudi tena. Na aliniita sasa nifungue nyumba na kuombea kijana, maana the whole family Mungu amemponya. Kijana yake ambaye ndio amesomea kazi ya wakili akaanza kuingiwa na roho ya kusurura surura na malengo. Akasema ita ule daktari, sema daktari.
Daktari.
Iteni ule daktari tena aje aombe na tufungue hii nyumba. Angalia mtu mwambie, hata ile pepo inakaa kwa store yako, tutakemea leo itoke. Tutabomoa ikienda katika jina la Yesu. Maana lazima watu waingie katika destiny zao. Lakini sasa nisipigane na mapepo na nipigane na ignorance. Biblia inasema watu wangu wanaangamia. Unaelewa the story? Kwa sababu ya kukosa nini?
Hekima.
Hekima. Na nilisoma kitabu cha Philippians chapter number 4 verse 6 inasema leteni hoja zenu zenye maana mbele za Mungu. Leteni proposals zenu zenye maana mbele zangu, asema Bwana. Kabidhi Bwana njia kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Kabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Praise the Lord. Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na kazi ya forces, Brother Naftali, ukiajiriwa, wakati huo tukiajiriwa tena tayari wamepanga, they know the day of your retirement.
Wanakuandikiaga
Na wanakufanya nini?
kila wakati kwa pesa.
Wanakuandika kila wakati kwa
Ya day, ile siku ya kuandikwa.
ile siku imeandikwa.
Na kila siku wanakukumbusha kwa every month hapa juu wanaandika retirement yako ni siku gani. Every month wanakukumbusha retirement.
Every
Wanakukumbusha.
Wanakukumbusha. Wanakuambia tuko na wewe milele hapa. Tumekuchukua hii tarehe na hii tarehe utaenda kwenu. And they don't care. Enda mahali ulitoka. Enda kule kile ulitafuta. Enda kule kile ulijiwekea.
Na ukikatalia bishop unafukuzwa.
Na ukikatalia unafukuzwa na nguvu.
Mtu alifukuzwa juzi.
Kuna mtu alifukuzwa juzi.
Unakuja unaletewa gari hapo, na hapo masiku zako zilisha, wewe umeretire unafanya nini kwa kapu? Unawekwa kwa gari mpaka nyumbani. Na hautalipia gari.
Hautakuja tena. Na wengi waua wana divorce hapo kwa kambi. They divorce, I'm telling you, I know. Maana mwanamke mwenye akili ambaye amezoea shepe shepe na anajua yeye mzee ni bogodhari. Nitamfuata tuende wapi? Enda zako. Kufia kwenu, nijipange mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu niseme hivi wapendwa. Imesemekana wamama wazae kwa uchungu, sivyo? Na wazee wakule kwa nini?
Kwa jasho.
Kwa jasho. You must try your level best as a man. And you must protect your dignity as a man. Kabidhi Bwana kazi zako. Sema kabidhi Bwana kazi zangu.
Tumkabidhi.
Hebu wapendwa, ninawaambia, unajua ninawahubiria mtu ambaye ako na experience ya mahali nilitoka. And I thank God today. Siko mahali ambapo nilianzia. Kwa hivyo kuna uwezekano mtu aamue kubadilisha sura ya maisha.
Yeah.
Angalia mtu mwambie mimi ni milionea.
Mimi ni bilionea.
Wewe angalia mtu mwambie mimi ni milionea.
I am a millionaire.
Unajua ninajaribu kuamsha kitu ndani hapa itoke see nguvu. Hii mahubiri ambayo nahubiri haitawahi kukutoka. I'm telling my dear daughter, hawezi sahau hii. And I bless the Lord for our dear pastor Ken. Hata kama siku hizi ni kama sijui anakula nini, mimi ametusahau. Ken akikuja hapa tukiwa kwa maombi, nikiwa ninakaa hapa naona kijana anahubiri, anaomba akitembea tembea pale. Alikuwa kibali. School fees ikaisha, akawa anakuja hapa kulia kwa maombi, kulilia Bwana. Nikiwa nimeketi hapo, Bwana akaniambia chukua yule mtu mkae naye. Alikuwa na kiatu kubwa kiasi, mnakumbuka hiyo kiatu kubwa. Nikakaa naye kwa nyumba miaka 3. Ken sasa ni mtu kati ya mtu amenunua shamba Meru, sijui sasa anaendelea sijui kuongeza degree gani tena. Hizo alikuwa ananiambia mzee, siku hizi nimekuwa busy kwa sababu ya kusoma bla bla. I love that. Proud of that. Ninaachilia roho ya kufanikiwa mwaka hii.
Amen.
Wewe naachilia roho ya kufanikiwa mwaka hii. Katika pokeeni neema kwa jina la Yesu. Hebu malizia hiyo mashairi. Nione kama nitafungia hapo.
Mkabidhi Bwana njia kazi zako na mawazo yako yatathibitika.
Na mawazo yako yatathibitika.
Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake,
Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake.
naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya.
Naam. Hata wabaya. Angalia mtu mwambie unaweza kaa na wabaya uishi na wao. Tafuta kwa mtu wa Mungu. Genesis 26 na iko pale kwa ukuta. Genesis 26 verse 12. Soma haraka. Genesis 26 verse 12.
Isaka akapanda mbegu katika nchi.
Isaka akapanda mbegu. Maana kitu kingine ambaye daktari hawana ufunuo ni hii kitu. Wesi, Biblia ni dhahiri na ni wazi. Biblia inasema kile unapanda ndio unavuna. Yesu tulikuwa tunaketi tunaongea na mama jioni usiku mahali. Nikamwambia mami, mimi ninahisi kama tumekuwa waizi kuibia Mungu. Kuna kitu ninaona ni kama tumepunguza na lazima turejeshe mwaka hii. Ambia Bwana nipe mbegu ya kupanda. Mbegu ya kufanya nini? Ya kupanda. Kwa sababu huyu mtu anaitwa Isaka. Maandiko yanasema akapanda mbegu katika nchi ile wa ile. Soma tena.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile,
Isaka akapanda mbegu katika ile nchi, akapata mwaka.
akapata mwaka ule
Sema mwaka. Kama gani? Kama hii. Sema kama hii.
vipimo 100 kwa kimoja.
Vipimo 100 kwa kila kimoja.
Bwana akambariki.
Kazi ya Mungu ni kufanya nini?
Kubariki.
Nani anapanda?
Isaka. Mimi.
Joyce, ni nani anapanda?
Mimi.
Ati Isaka. Sema mimi. Nani anapanda?
Mimi.
Wewe ujiweke hapa. Mungu anafanya nini?
Anabariki.
Nani anapanda?
Mimi.
Ila nani anapanda? Wewe. Mimi ndio napanda. Kazi ya Bwana anabariki. Na kama sijapanda atavuna, anabariki nini? Nothing. Na ile mwaka akavuna kwa kila kimoja.
Endelea.
Na mtu huyu akawa mkuu,
Na yule mtu akawa mkuu.
akazidi kustawi.
Ni wangapi wanataka kuwa famous na kuwa watu mighty? Unataka? Hakuna maskini atawahi kuwa mighty. Yaani ufanye research yako kwa Biblia. Lakini kile huwa inafanya mtu awe na uwezo, awe na nguvu, inaitwa, kuna vitu viwili wapendwa, lazima tuamini Bwana. Nguvu za uchumi, nguvu za nini?
Uchumi.
Ni backup ya political influence. Mraji, ukiwa na nguvu za uchumi na uwe na nguvu za kisiasa, hata maadui wako waruke juu chini, wapige somersault, they will never run away from you. Ndio unaona hakuna mwanasiasa Kenya lina ambition ya kusimama kutafuta kiti cha urais atakaye undermine Central Kenya. Kweli wrong? Ni kweli, sio kisiasa, mimi nawaambia tu kitu rahisi. Kwa sababu kuna nguvu za uchumi na kuna nini?
Nguvu za kisiasa.
Nguvu za kisiasa. Na ndio Biblia inasema ya kwamba uchache ya watu ni uangamivu wa mfalme. Inaongea nguvu za kisiasa. Lakini nguvu za kisiasa, unaweza kuwa mtu ambaye unajua kumobilize watu, lakini wewe ni maskini, hauendi mbali. Lakini unaweza kuwa wewe ni mtu tuko na idea na mawazo ya kisiasa, lakini wewe na nguvu za uchumi, nguvu za uchumi. Utasimama na watu watakuchagua. Nakwambia utasimama na watu wafanye, watakuchagua kwa sababu watu wanataka chakula. Bwana Yesu asifiwe. Endelea. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi. Kustawi ni kusema nini? Wale mnajua Kiswahili? Kutajirika, kuimarika, akazidi kustawi. Pokeeni roho ya kustawi kwa jina la Yesu. Oh, nasema pokeeni roho ya kustawi kwa jina la Bwana. Lakini sasa utawezaje kustawi? Wewe mwenyewe hauna mbegu ya kupanda na hata ujini. Unajua kuna watu daktari hawajuangi wakati kile. Unajua kuna wakati kitu inakuja kwa mikono yako ambayo sio yako, ni mbegu. Ni nini? Biblia inasema Bwana ndiye anayempea mpanzi wa mbegu mbegu ya kupanda. Angalia mtu mwambie, vile ninakuona ni kama umekula mbegu wewe. Hivyo ndivyo inasema Biblia kwa kitabu cha Wakorintho. Bwana ndiye anayempea mpanzi wa mbegu mbegu ya kupanda. Praise the Lord. Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuna kusema ukweli, Mungu ni mdhalimu. Kile tu unapanda unavuna. Lakini uzuri haiwa irudi ikiwa namna hiyo. Last year conference nilitoa ng'ombe, katoa kondoo, mbuzi na nini na nini na nini, kuku. Nikamwambia hata mkitaka paka nitawaletea. Wakasema tutaki paka na mbwa maana tukuli. Nilileta. Between na ilikuwa August, September, October, by December Jehovah alikuwa amenilipa mara tatu tatu. Nilileta sijui kuku tano, nikaletewa 9. Nilitoa mbuzi 2, nikaletewa 20. Nilileta ng'ombe moja, sijui nikaletewa 3. Hata zingine bado siko kambani sijaleta. Huyu Mungu ni mwaminifu, ati kile unapanda, unapanda. Praise the Lord.
Amen.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, katikati ya watu wengi nipe kuona maono.
Baba, kwa jina la Yesu, katikati ya watu nipe.
Be yourself. Wakati mwingine usingoje hapa kuhubiriwa kwamba ati mambo ya kutoa, maana ni Biblia, lakini siwezi shinda hapo. Maana interest yangu kubwa ni maturity ndani ya watu wa Mungu waweze kuelewa the will of God. Sio swala kupata mkate. Hapana. Hiyo story hakuna. Praise the Lord. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Pokeeni roho ya baraka. Nasema pokeeni roho ya baraka katika jina la Yesu. Mtu mmoja alikuja wakati tulipokuwa na sherehe ya wasichana wangu Old Pako. Yule tu mtu alikaa kunisikiza kuniangalia nikihubiri. Akaitisha sijui nani namba yangu, alipoenda akasema huyu mtu amenibariki. Akaniambia, mzee, ninataka kupanda mbegu kwa hiyo neema nimeona ukiwa naye. Kaambia si upande basi. Kwa dakika kama 15 Nikaona simu imelia, ameniwekea 46,000. Na amekuja tu aliniona hiyo tu siku moja nikihubiri hivi. Ninawabariki kwa jina la Yesu. Nasema hii neema ikuinue mwaka hii.
Amen.
Sema mwaka hii nitajipatia ufahamu.
Nitajipatia ufahamu.
Nitapanda mbegu zangu, nitafanya kazi, nitakabidhi Bwana kazi zangu.
Nitapanda mbegu zangu.
Kabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Na watu waseme amen.
Amen.
Andiko la mwisho Proverbs 16 verse 7. Nilipenda hii andiko sana. Oh, glory. Nasema glory. Soma na soma na.
Njia za mtu zikimpendeza Bwana,
Njia za mtu zikimpendeza Bwana,
hata adui zake huwapatanisha naye. Afadhali mali kidogo pamoja na haki kuliko mapato mengi pamoja na udhalimu.
So, okay. Proverbs 12 verse 1.
Kila apendaye mafundisho,
Kila apendaye mafundisho. Gusa mtu mwambie ni vizuri kupenda mafundisho.
Mzuri kupenda.
Ongelesha mtu mwambie ni vizuri kupenda mafundisho. Wewe. Kila apendaye nini?
hupenda maarifa.
Upenda maarifa, na watu waseme haleluya.
Hallelujah.
Pastor John, kile nina miss kusema ukweli wa Mungu, I miss my spiritual father, Bishop Simon. Huyo mzee na miss. Na miss juzi nilikutana na picha yake kwa Facebook. Nilidownload haraka sana. Nimwangalie. Yule mzee alikuwa na nguvu za mafundisho. Ile upako ule mzee alikuwa naye ukombozi. Lakini hakutegemea kipawa, hakutegemea nini? Alitegemea sana nguvu ya mafundisho ya neno la Mungu. Maana kile huwa inaua my fellow pastors, my brothers, ni wanasahau nguvu ya neno la Mungu, wanaenda kuegemea kipawa. Kipawa inaweza nyamaza wakati fulani, lakini mafundisho haishi. Kama washirika ambao wanaopenda kutabiriwa, angalia mtu mwambie na wewe umepita mtihani bwana. Kama washirika wanaopenda kutabiriwa, ati ninaona. Angalia mtu mwambie hiyo mambo utaacha wewe bwana. Anayependa mafundisho, soma.
Kila apendaye mafundisho
Kila apendaye mafundisho upenda nini?
hupenda maarifa,
Na utajiri iko associated na kitu tunaita maarifa. Maarifa tunaita nini na Kiingereza?
Wisdom.
Wisdom or knowledge?
Knowledge.
Knowledge. Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Na maarifa au knowledge ndio huwa inatengeneza wealth and riches. Yaani ndio inakuanga juu riches or wealth. Wealth. Angalia mtu mwambie nitakuwa milionea. Sema kwa jina la Yesu, miaka 5 ijayo nitakuwa wealthy. Nitakuwa wealthy. Sema nitakuwa wealthy. Nitakuwa tajiri. Oh, so behave kama tajiri, sema nitaanza mwaka hii. Hata matoleo yako ibadilike. Hii mambo ya mang'otole, toka hata kwa level ya 50 ingia 100 kwa sadaka. Be faithful in your tithing. Praise the Lord. Be faithful. Jipatie ufahamu. Endelea dadi.
bali yeye achukiaye kulaumiwa
Bali achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama.
ni kama mnyama. Mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana,
Mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana, bali mtu wa hila.
bali mtu wa hila atahukumiwa naye.
Angalia mtu mwambie usiwahi kuwa na hila.
Usiwahi kuwa na hila.
Hii ndio one of my greatest strength. Mimi sina hila. Mimi nikikuwa na shida na mtu, naambianga tu wewe hii kitu mimi sitaki unafanya. Na kama huyu mtu ako na hekima na maarifa, atajua huyu mtu sio ananiembarrass na kunimaliza, ananisaidia. Hapo hiyo andiko inasema anayechukia kulaumiwa ni kama mnyama. Si ndivyo Biblia inasema? Mtu mwema. Kila apenda mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Wakati mwingine unaposikia watu wanakulaumu, usijaribu kujiwekelea blanketi. Take time, reason. Kwa nini, ni nini hii ambaye watu wanasema juu yangu? Ili kama ulikuwa umeanza kupotea, jirudishe mwenyewe.
Mwenyewe. Lakini ukisema I don't care. Oh, I don't care. Otilia mbali. Hiyo ndio lugha ya zamani tulikuwa tunatumia. Otilia mbali for hell. Si ndio walikuwa wanasema? Wewe huwezi kuwa mira ya wewe mwenyewe. Wengine wanaona kwa niaba yako. Endelea dadi.
Mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana, bali mtu wa hila atahukumiwa naye.
Yes. Atahukumiwa naye.
Mtu hatathibitika kwa njia ya uovu.
Mtu hawezi dhibitika kwa njia ya uovu. Hawezi. Ndio unaona kwamba wanasiasa future yao is very narrow. Ni nyembamba hivi. Wanaweza vimba kwa wakati fulani, lakini kuna mahali ambaye wanaporomoka. Mtu hatadhibitika kwa njia ya uovu. Shina la mwenye haki. I like that. Amen. Endelea dadi.
Shina la mwenye haki halitaondolewa kamwe.
Shina la mwenye haki halitaondolewa kamwe. Kama niko na wenye haki wasimame washangilie Bwana waseme amen. Oh, celebrate the Lord somebody. Wewe nisikusukume, sherekea kwa Bwana. Maandiko yanasema shina la mwenye haki halitaondolewa kamwe. Amen.
Amen.
Don't compare yourself with other people. Haujui wanaingisha wapi mkono. Sawa? Jijenge. Make sure tu ya kwamba wewe haupoteshi wa opportunity. Haupoteshi malengo yako. Unaelewa nini objectives zako. Achieve something in life. Sema amen.
Amen.
Make sure kwamba ni mtu wa Mungu. Kuwe na hofu ya Bwana ndani yako, maana huwezi ondolewa kamwe. Praise the Lord.
Amen.
Unaona this year watoto wako, wale watoto kwanza, hata kadogo katakuwa mhubiri, utashangaa sana. Ile roho nilitapikia hiyo mtoto ya neema na vipawa, Bwana atamuinua hiyo kijana, utashangaa sana. Wewe unafikiri anaitwa kwa nani? Jeremy. Jeremy by the time akifika miaka 25, ile mafuta itakuwa na ile mtoto juu ya hiyo nyumba yako, mtashangaa sana. By the way, unajua hiyo kijana ndio mimi nimeniunganisha na hii jamii ya John. Tulipokutana nikasikia Roho Mungu akaniambia mpelekea zawadi. Nilimletea senge kiasi hii. Mama akunywe supu aliposaa hiyo kijana anaitwa Jeremy. Nisikia tu nilipenda hiyo katoto. Kapelekea gift. Na nilisikia ukweli wa Mungu, kuna kitu imenitoka, nikaingia ndani ya mtoto wakati fulani. Ni kama hiki kama mwinjilisti wangu anaitwa Fei. Pokeeni neema katika jina la Yesu. Nyosheni mikono, sema Baba, mwaka hii mimi sitakuwa mtu bure. Sema vizuri, sema mimi sitakuwa mtu bure. Mimi nitakuwa mtu wa maana. Jitabirie dakika moja, jitabirie dakika moja. Oh, glory to the Lamb of God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Father God, I thank you for your anointing. Thank you for your power. Thank you for your revelation of thy word. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Asante kwa sababu ya mtumishi wako Bishop Kadhuma. Asante kwa mama, asante kwa huduma yao, asante kwa uweni. We bless you, Lord. We celebrate your name. Oh, thank you, Jesus. Hebu ombea huyo mtu, unasikia Roho wa Mungu anakukumbusha umuombee. Oh, ninasikia kuombea mtumishi wa Bwana Bishop Kadhuma. Mungu mlinde, Mungu muhifadhi, pamoja na mama Sawira. Oh, ninawaombea asubuhi ya leo. Pigana vita kwa mtumishi wako Bwana. Mwinue mjoli, mtie mafuta mabichi. Oh Bwana, siku zote amenishika mkono yule mtumishi wako Bwana. Ninamwombea nikiwa kwa madhabahu hii ya Jesus Healing Sanctuary. Oh, shalabarabaraboza. Naombea Reverend Bosso akiwa kule India pamoja na mama. Oh, naombea malaika wa Mungu asimame kwa upande wao katika jina la Yesu. Asante Bwana. Thank you, Jesus. We bless you, Father. We bless you, Father. We bless you, Father. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Na watu wa Mungu waseme amen. Please chukua sadaka yako.